Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6:07 saa za Afrika ya Mashariki, tunaingia katika sehemu ya pili na ya mwisho ya mjadala kuhusiana na kisunzi cha elimu, hasa mtaala huu wa CBC, wakati wanafunzi wameingia kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2025, ikiwa pia wanafunzi wa gredi ya 9 sasa ndio wamekuwa wa kwanza kuingia kwenye darasa hilo, na changamoto si haba. Shule nyingi hazina madarasa.
Naam.
Wanafunzi wako wapi kwa sasa?
Shule nyingi hazina madarasa. Utapata kama wanafunzi wengi wako uwanjani wakicheza na wataambiwa sports ni part ya CBC.
Na hao ndio wako gredi ya 9.
Sio kwa sababu hiyo ndio katika kwa timetable, hapana, ni kwa sababu hawana nafasi. Ulisikia PS juzi akasema, akatamka kuwa hata wataweza kusoma kwa shifts. Na Dan, nafikiri umetaja hiyo kwa sababu shifts wakati enzi hii sisi tunasema wakati huu unaweza kuambia sasa nyinyi mtakuja asubuhi kufika saa 6, nyinyi endeni nyumbani, wengine
Nyumbani.
Wengine waingie.
wanakuja. Lakini mimi, wacha nirudie, wacha nirudi kwa swala nyingine hapa nyeti sana sana kuhusu vile tunaiona kama elimu bora.
Na wewe ni mtu wa grade ya 9.
Ni kama kuna mpango fulani na watu ambao wako kwa serikali lakini wameinvest kwa shule ya kibinafsi ili wanafunzi wengi waende kule kwa mashule za kibinafsi, kwa sababu by the way unaona katika shule za kibinafsi kuna vile wanajaribu kuweka kama ni laboratory, kama ni walimu wamejaribu.
Wamewekeza.
Sasa hali ya huko iko juu kiasi kushinda kwa shule za public. Sa, pengine kuna wenye wanajaribu kuharibu hii ya public alafu watu wapate manufaa zaidi huko, na huko kwa private shule za kibinafsi kuna zenye wanafanya CBC, lakini nyingi sana wameamua kufuatilia mfumo wa international school. Na Agnes, nitakwambia kama elimu bora kuna utafiti tunafanya kuangalia ni idadi gani wanafanya hiyo shift. Preliminarily kwa wakati huu hata unaangalia tu unaona vile inaendelea, tunasema sio chini ya 25%.
Na hao ni wanafunzi wengi.
Sio ni wanafunzi wengi, sio chini ya, kwa sababu wewe mzazi na yule mwingine, hata mwalimu mwenyewe ndio anafundisha hapo. Kuna shule fulani mwalimu mwenye aliniambia, wewe, mimi ni mwalimu, niko hapa na najua what is not going on here. Utafikiri nitaendelea kufundisha hata watoto wangu hapa?
Ni vigumu.
Kama ninapata nafasi aendelee na hiyo curriculum. Alifanya hivyo, na ni wangapi wanafanya namna hiyo?
In fact,
Ni kama kuna wengi. So tunayaharibu na tunaweka inakuwa mbaya zaidi kwa public school, ndio watu wahamie ile sehemu ingine, na hiyo ni swala ile inatukera zaidi.
ili kule
Tunasema tuiunde a functional public school system, public education, ili yule mtoto wa maskini hoehae ana nafasi sawa kuingia na akihitimu vizuri kuendelea kwa level fulani, awe mwishowe awe daktari, awe wakili, awe nani. Lakini tukiendelea hivi, hao wanafunzi ndio wale ambao hata wazazi wao hawawezi kuwanunulia vitabu. Wanaingia kwa shule wanapata walimu hawajapokea zile vitabu hata za walimu za kuwa guide, mwongozo hawajapata.
Hawana hata mwongozo.
Sasa hao watoto wataendelea tu, na Mungu pia, by the way, God is a God of those who are being neglected. Wacha nikwambie, kwa sababu hawa ndio hata kama wameendelea namna gani, utapata yeye ndiye anakuwa engineer yule unashindwa alipenya sehemu gani? Lakini tusibahatishe, tufanye planning vizuri, tuweke pesa vizuri, na hizo pesa ziingie wakati mzuri, zitumiwe vizuri, sio vile Auditor General alikuwa anatuambia hizo pesa zikiingia sasa lifestyle zetu zimechange, sisi ndio tunataka kujenga sijui nyumba aina gani, kununua gari.
anasema.
Tuangalie ni hizo hela zinatumiwa kuhakikisha wanafunzi wamesomeshwa vizuri.
Asante.
Nilikuwa nataka kusema kuongeza kwa kile ambacho kakangu anasema hapa. Ukitaka kujua kwamba elimu ambayo mtoto wako anapokea ni nzuri, Muulize mwalimu anayemfunza huyo mtoto kwamba je, ungekuwa na mtoto ama wale watoto wako ukiwa nao, unaweza kufurahi kuwafunza katika shule hii? Ikiwa atakwambia ndio, basi ujue elimu ni nzuri. Lakini kile ambacho Kakwanga anasema naunga mkono kwa kusema kwamba walimu wengi wanaofunza katika shule za umma watoto wao wanasoma katika shule binafsi. Baadhi ya walimu wanaofunza katika shule binafsi watoto wao wanasoma international schools. Kwa hivyo mtu anajaribu kuonyesha kwamba kila ambacho mimi nampa huyu siwezi nikampa mtoto wangu, kwa sababu nakiona kuwa hakijatoshea vile viwango na hakitamfaa katika siku za halafu.
Na hakitamfaa katika siku za usoni.
Jambo la pili ambalo naunga mkono kile ambacho amesema ni kwamba katika kupeleka gredi ya 7, 8 na 9 katika shule za msingi, mimi nataka niamini kwamba ule ushauri ulitolewa kwa sababu fulani, na nataka niamini kwamba haukutolewa kimsingi mzuri, kwa sababu sidhani kama mshikadau mzuri aliyekuwa na akili nzuri kabisa angependekeza hilo, akijua kwamba shule za msingi hazikuwa na chochote. Ni kama pale kulikuwa na mvutano na mtu akajaribu kuona kwamba tukileta katika haya ni madarasa matatu, kumbuka, tukiyaleta katika shule za msingi, kumbuka
Za sekondari.
shule nyingi za binafsi zilikuwa zinafikia shule za msingi, zilikuwa shule za msingi. Labda ikaonekana kwamba tukileta katika shule za msingi sisi wa binafsi tutavuna zaidi, lakini zikienda katika shule za upili tutapoteza madarasa mawili kwa sababu ingefika grade ya 6.
Tutaambulia patupu.
Na nafikiri hilo ndio lilifanya huo uamuzi, na mimi bado naamini, sijui kaka yangu, lakini bado naamini kwamba ipo siku ambapo the right thing will be done. And the right thing ni kusema kwamba tupeleke kila kitu cha grade ya 7 na 8 na 9 katika shule za upili, kwa sababu huko ndiko kuliko na angalau vifaa. Leo hii shule nyingi za upili zina mwalimu wa muziki, mwalimu wa home science, mwalimu wa masomo yote ya sayansi. Unajua kama hili somo linaitwa integrated science. Hilo somo si la mzaha la kufunzwa na mwalimu wa Kiswahili ama somo jingine.
Business.
Hilo ni somo ambalo linataka hata si mwalimu mmoja. Kuna shule fulani za binafsi hapo nilikuwa najaribu kufuatilia mambo yao. Wamechukua, kuna baadhi ya, unajua wamesema sasa ni science integrated. Sisi tulikuwa tunaweka chemistry kando, biology kando, physics kando. Wao wameweka pamoja.
Imejumuishwa.
Imejumuishwa. Sasa hata shule ambazo zinajielewa sana, kuna baadhi ya units ambazo ndani tu pale kwa integrated science wanaleta mwalimu wa kemia.
Wanaleta mwalimu tofauti.
Tena nyingine mwalimu wa biolojia, tena mwingine mwalimu wa fizikia, kwa sababu mwalimu wa kemia ama wa biolojia huenda hakufanya hata fizikia katika shule ya upili. Tunajua kwamba leo hii yule mtu ambaye amesomea labda chemistry, biology, labda hakufanya physics. Lakini unapomwambia integrated science unamlazimisha kufunza fizikia ambayo hakusomea. Kwa hivyo ilitaka wataalam na walimu wa viwango vya juu, mpangilio mzuri wa kuweza kuchambua ile curriculum na kuelewa kwamba hapa tunafaa tumtume fulani na tumtume fulani. Na hiyo haipatikani katika shule nyingi za msingi. Nimeona kakangu pale ni mwalimu kule mashinani anasema kwamba baadhi ya shule wanaomba sasa msaada kutoka kwa shule za upili, waende wawafunzie wanafunzi kule, kwa sababu pale kuna darasa ambalo halina wanafunzi.
Kumaanisha wanataka wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wahamia katika shule ya sekondari iliyo karibu.
Lakini sasa kwa mkopo kwamba tukopesheni ili darasa. Na ndio maana tunasema badala ya kuhangaika kwa mkopo sitangaze tu iwe ni sera kwamba tumepeleka sasa grade ya 9 katika shule za upili, manake madarasa yapo. Na shule za upili huwa zina nafasi kubwa ya kufanya expansion, kwa sababu hata karo yake inaruhusu, lakini shule za upili kidogo zinakuwa na nafasi finyu. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo tunapojiuliza sisi kama hata washikadau, hata kwa kuangalia kwa macho ya kawaida unajiuliza tatizo li wapi? Tukiona kwenye runinga tunaona ni wasomi, wataalam, tena maprofesa na madaktari, lakini upande wa sera na kufanya mambo inakuwa tofauti, hayaendani jinsi tunavyohitajika. Alafu pia mawasiliano, communication is key. Kukiwa na changamoto ama wakati huu, unajua CBC sasa iko kwa transitional phase. Tulifaa tuwe na idara ya msemaji wa Wizara ya Elimu inafaa kuwekwa uzito sana. Kuwekwe mtu ambaye atakuwa anawaeleza wazazi kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa mfano, masuala ya vitabu hatufai kuambiwa na wachapishaji. Mchapishaji is a private person, mtu ambaye
Ni businessman,
Yuko kwenye
businessman,
mtu wa biashara.
biashara.
yeye ambaye anafanya biashara zake. Tunafaa tuwe na msemaji wa Wizara ya Elimu, labda waziri mwenyewe ama msemaji Ambaye atakuja kusema sasa, taifa tungependa kuambia kwamba kutokana na hitilafu moja ama nyingine hatukuweza kupata vitabu, lakini tunawahakikishia.
Tunafanya hivi.
Katibu hapo jana alisema hata pia wakati pia kabla hata ya shule kufunguliwa, alisema kwamba vitabu zaidi ya milioni 9 vimechapishwa na shule ambazo hazijapokea wakati
Naam. Vimesambazwa.
Hata walikuwa wamefunga, hawakuwa shuleni.
zilipopelekwa walimu hawakuwa shuleni. Usambazaji ulifanywa kwa kushtukiza.
Dadangu na ndugu yangu, sijui kama umemaliza.
Naam, endelea tu kaka.
Yeah. Unajua kuna jambo unasema hapa ni kama decision making katika Wizara ya Elimu. Hawatii maanani advice kutoka kwa wataalamu, experts.
Yeah.
Ndio hata nafikiri umerejelea pale vile domiciling ya JSS, wengine wanasema weka kwa primary. Hiyo primary hawajaona hata laboratory moja.
Hata moja.
Na hata wewe unajua vile unaendelea, hakuna hela utasema umeweka ama utatenga, wacha nitumie hizo word zao kuhakikisha kuwa kumetengenezwa ama kumeundwa laboratories kule. So bila kutumia mawazo wa wataalamu, basi elimu inaendelea kuzorota, na bila kuweka hawa watu kuwa wawe accountable, kwa sababu huwezi kuwa wewe unasimamia masuala ya elimu, lakini wewe kwa sababu unajua hapa kumezorote, kume it's destroyed ama it's spoiled, eh? Wewe unapeleka watu wako sehemu fulani. Hiyo hata Mungu anajua ni kama unapatia watoto wa mwingine sumu na watoto wako unapeleka kuwapatia chakula mzuri. Mungu atawalinda. Hiyo sumu watakula na pia itakuwa hata nutrients vizuri, watakuwa na uzito na hata ile experience watakuwa hata na
Watanawiri.
Na nguvu zaidi.
uzito, nguvu kushinda wale umepeleka ati umewapatia chakula cha hali ya juu. So kwangu mimi ama kwetu sisi kama watu wa elimu bora tunasema tusiwe tunafanya kila siku ama kila wakati masuala ya elimu ni masuala ya mambo ya kidharura, ni emergency kila wakati, ni kama hatukuwa tunajua hii imetupata tu saizi, tutafanya next week, hii imetupata hiyo haifai, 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 na tumerudia mara kadhaa, bado inaendelea, ipo hapo, inatuletea shida kubwa sana.
Ni kama walikuwa kwenye usingizi, sasa ndio wanamkia.
Mambo ya hii trial and error pia, kila jambo tunajaribu ni kama wacha tuangalie kama itawezekana. Ni kama utafiti katika Kenya yetu, KIPPRA wanafanya utafiti, hata KICD kabla kufanya reviews za curriculum ni
Utafiti.
Utafiti.
utafiti. Semester yenye huko utafiti.
Ni utafiti.
Hayo utafiti yote wakifanya inawatusaidia na njia gani? Na kosti wenye pia saizi wanapewa hela za kuhakikisha kuwa hiyo research inafanywa. Wanahakikisha kuwa research zetu zinafanywa za kusaidia kufanya decision making. Kwa sababu kama ni research tu ya hii tumefanya, hizo pesa zimeisha, tumeweka hapo kwa kapo, haitatusaidia. Tutaendelea na wanafunzi wakifika kwa university na TVET, hapo ndio tutaona ni kama tutakwama, tutagonga mwamba
Watakwama.
Kwa sababu nakumbuka katikati ya mwaka uliopita
na tufu.
Naam.
wakati pia wahadhiri, ilikuwa ni karibu mwezi wa 8 hapo wahadhiri walipokuwa pia wamegoma.
Naam, naam. Naam.
Nilikuwa na mahojiano na mmoja wa maafisa wa UASU na nikamuuliza katika tukimalizia mazungumzo, nikamuuliza iwapo wamejiandaa kuwapokea wanafunzi wa
Naam.
Na
CBC.
Naam.
CBC nasema hawako
Hawako tayari.
Hawako tayari. Na
tayari.
Hawako tayari.
unajua walifaa kuanzia huko. Maandalizi yalifaa kuanzia katika vyuo vikuu.
Oh, yes.
Kusema kwamba sasa tunataka tuandae watu ambao watakuja. Kwa hivyo tunawapa maarifa haya. Kwa sababu wao ndio sasa kiwango cha juu zaidi cha elimu. Kwa mfano mwalimu, walifaa wawafunze walimu.
Wanafundisha tofauti.
Mwalimu akitoka anakuwa CBC compliant. Kwa hivyo mwalimu atakuwa vipi CBC compliant ikiwa mhadhiri hajakuwa CBC compliant?
Training.
Kuna baadhi ya wahadhiri ambao wanafunza walimu, ukiwauliza masuala ya CBC huenda wasikujibu.
Hawajui.
Kwa hivyo hapo kunakuwa na changamoto.
Hawajui.
Kwa hivyo ilifaa ianzie huko, wapangwe vizuri, wapate walimu wa kutosha, alafu sasa tuje tukiweka polepole.
Haya.
Kwa hivyo CBC ilikuwa nzuri, lakini sijui tulitoa wapi mbio, na sasa tumefika mahali ambapo
Haya.
Hiyo mbio imeharibu zaidi.
Iwapo tutafika mahali tutajiita Mkutano na tujaribu kubadilisha.
inatupeleka vibaya. Inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo mkutano.
Haya, tukimalizia, mwelekezi wangu ananiambia kwamba tuna dakika 3-4 hivi.
Naam. Naam, naam.
Mgao wa fedha za elimu mwaka tumeanza, mgao haujatolewa, na wakati utakapotolewa utatolewa 50%. Waziri amesema kwamba utatolewa, lakini hajasema ni lini. Mbona huu mgao mara nyingi huwa unachelewa? Tatizo liko wapi? Tuanzie mmoja wenu, tuanzie tu, tatizo haswa liko wapi? Shughuli ziendeshweje katika shuleni iwapo shule hazijapokea? Na kuna ilani hata imetolewa na wizara, walimu wakuu wasiongeze karo, lakini iwapo sasa hawana fedha wafanyeje?
Kwanza tunajua vile makubaliano iliwekwa ni term 1 wapeane 50%, alafu 30% term 2 na 30% term 3 na 20% term 3.
50%. Yeah. 20 20. Yeah.
Wakati wa muhula wa tatu 30-20.
30, 50, 30, 20.
Yeah.
Lakini kupeanwa hiyo makubaliano ilikuwa ni wanapewa wakati wanaanza term.
Muhula.
Sasa wakianza hivyo, sasa ndio unajua walimu na viongozi wale wengine katika shule wanaweza kufanya bajeti vizuri, ndio wafanye, lakini wanangojea mpaka 1 week ama 2 weeks to the end ya term 1. Sasa saa hizo ndio unaona ati wanatangaziwa pesa zimepelekwa treasury, wametoa zinaenda kwa account zenyu. Hapo inaleta shida kubwa sana. Tena pili, ingefaa ni wanafunzi pia na wazazi waambiwe ni gani wakati huu yenye katiba inasema masomo ya basic education ni free na compulsory, basi ni gani tunafaa tulipe? Kwa sababu kama tunalipa ile karo ambayo imekuwa outlawed na sheria, basi tuko kinyume cha sheria yenyewe. So hapo ungefaa tunapata hata kama ni nasema the fee structure. Hiyo fee structure inaorodhesha mambo ambayo tunafaa mwanafunzi ama kupitia kwa wazazi atagharamia kitu fulani. Lakini pili, pia tuangalie wakati tumekusanya hizo hela ili tusijiingize katika ile hali mbaya ya wanafunzi wanamaliza na hawawezi kuchukua cheti, kwa sababu saizi wacha nikwambie kuna wanafunzi wengi hawajapokea cheti chao kwa sababu ya deni.
Kwa sababu ya deni.
Hiyo mambo ya deni, hao wanafunzi ndio wangefaa waangaliwe na njia ya kuwasaidia, kwa sababu kuna bursaries nyingi sana. Hizo bursaries zingekuwa zinatumiwa tu kuondoa, kulipia hao wanafunzi ndio watoe hiyo deni, wanafunzi wapate cheti chao wakimaliza. Sio ati wamemaliza alafu hawana cheti, hawawezi kuenda kwa nyanja fulani, the next level.
Haya,
So hapo inakuwa ni shida.
kwa sababu hawana cheti. Haya, asante sana. Dakika moja kumalizia.
Ndio, mi nitasema kwamba changamoto imekuwepo. Ukizungumza huwa nazungumza na walimu wakuu wa shule za upili na msingi na wanakuambia kwamba wanaumia. Wakati mwingine inakuwa vigumu hata wao kuendesha hizo shule. Inafika mahali unasikia wakati mwingine wakisema kwamba tutafunga shule mapema. Na wakianza kusema tutafunga mapema, ndio unaona labda wizara inarusha kitu ili waendelee kukaa shuleni. Kwa hivyo tunafanya vitu kana kwamba vile kaka alikuwa anasema mpangilio wetu kidogo unakuwa na tatizo. Tatizo jingine kubwa ni uajiri wa walimu. Hapo awali kwa mfano katika shule za upili, wewe ulikuwa unajua kama nilifuzu kutoka katika chuo kikuu mwaka 2010 nitapata kazi mbele ya mtu aliyefuzu mwaka 2013. Lakini leo hii utaratibu umevurugwa, yeyote anapata ajira, mwingine ambaye alitoka kitambo hapati. La mwisho ni kwamba kuna mmoja hapa marafiki zangu wakati niliwaambia kwamba nakuja kwenye kipindi walipendekeza kwamba bunge litunge sheria ya kusema kwamba kila mfanyakazi wa serikali lazima iwe sharti kwake apeleke mtoto katika shule ya umma. Nafikiri hiyo ndio inaweza kuamsha watu. Lakini maadamu yule ni mfanyakazi wa umma lakini mtoto yuko katika shule binafsi, hataki kujua liwalo na liwe kule katika.
Washughulikia hataki.
Haya, asante sana Dan Bobe pamoja na Boaz Waruku.
Asante, asante. Asante.
Hao ni wataalamu wa masuala ya elimu pamoja na sera za elimu. Wametuelezea mengi kulingana na hali halisi ilivyo katika sekta ya elimu humu nchini, lakini pia kulingana na utafiti wao na kile ambacho wanakifahamu zaidi ni kwamba bado kuna matumaini.
Iwapo wanaohusika kuendeleza mtaala huu watazingatia yale ambayo yanapendekezwa haswa na wataalam katika sekta ya elimu, bado mabadiliko yanaweza fanywa na mwanafunzi ambaye sasa yeye ndiye yuko kwenye ndani ya hili zogo, ndani ya huu mgogoro wote, aweze kusaidika ili aweze kuvuka katika sekondari, shule ya sekondari kwa njia inayostahili na msingi wake uweze kujengwa vizuri na aweze kuwa na uwezo wa kuwa na ushindani katika vyuo vikuu. Mtazamaji, nasema asanti sana kwa muda wako na pia kwa wote waliofanikisha taarifa za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.